Jogoo wa mchana.
Sawa, Jogoo, una dakika chache tu kama 3 za kuwika.
Za kuwika.
Na mimi nipo vizuri. Mimi kama kaida yangu nataka kusema kitu kimoja Dina.
Wika.
Maana wanaume wengine sisi baadhi yetu ni wadhaifu.
Ndio, si dhaifu
Tunaposema
Udhaifu wa wapi?
sana. Sana.
udhaifu Swebe, tunamaanisha kitu kimoja. Kila siku kuna wanawake wanapenda sana kutoa mashtaka, malalamiko, hasa unaporudi nyumbani. Kama mwanamke huyu unaishi na mamako mzazi, kama unaishi na dadako, kama anaishi na mdogo wako.
Mama. Ndio.
Yaani malalamiko kwake imekuwa jambo la kawaida.
Ni sehemu, yani anatafuta kila siku jipya.
Kila siku jipya. Unaona vizuri, kila siku jipya. Ndio maana jamani watu wengine wanasema ndugu wa mume na shida, sio wote. Lakini kuna wanawake wengine mna hila, mna ndalilo, ampendi kuishi na ndugu waume zenu.
Sana. Kweli.
Kila siku malalamiko. Mnamkuta mamangu mzazi kila siku unamletea malalamiko. Kila nikirudi, yani mama yako, anyway acha tu.
Leo kasusa kula.
Leo kasusa kula, leo hivi, leo hivi.
Hata kuntia ila.
Lakini malalamiko haya sio cha kushangaza. Wakiwa ndugu zako wewe nyumbani kwangu, hakuna malalamiko.
Mbona hamna?
Lakini malalamiko hao akija ndugu zangu mimi ndio malalamiko. Unamsakama mama watu, mama hatari. Kuna wengine niwaambie kitu kimoja. Kuna wengine mpaka wanachukua familia zao, ndugu zao wanaishi nao kwa sababu wao ndio wakubwa au labda wao ndio wenye mji au ndio wamekuwa tegemezi.
Ndio.
Anampeleka wapi mtu mama yake asipokaa na yeye?
Anakaa naye mwenyewe.
Asipomfadhili yake angalau ndio mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ambaye ana mji, mama yake akamwachia kwa dada yake, mama yake akamwachia kwa mdogo wake, na yeye ndio mkubwa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Na wewe unaambiwa Swahili ukisema Swebe penda bega boga penda na ua lako, ua lake.
Ndio. Ndio.
Leo kinachokushawishi wewe mwanamke nini ulikuwa na ndalilo saa hizi? Mwanamke mwenye mdomo kama sungululu. Mwanamke mwenye na ndalilo kila siku ukirudi mume jioni unamshtaki mashtaka ndugu zake. Yeye dada yako leo unavyokuambia kadoko kwa sere lake ya mwanangu. Unavyokuambia dada yako sherehe cha mtoto.
Dada yake kwa chakula cha mtoto.
Akitoka hapo yule mdogo wako wa kiume mwenzangu hata hage akitoka hapa nyumbani. Kila siku anaondoka tu, anaondoka ondoka tu.
Na watu wanaokujaga nao hata siwaelewi.
Mwe hata siwaelewi. Kafanya hii nyumba tena
Midomo meusi, yani ina maana anakuja na mafuta bange.
wafuta bange. Unaona vizuri?
Yeah.
Unaambia dada mara aleta wasichana mundani, kesi kila siku. Lakini pale kwenu, pale kwake huyo mwanaume akija mama yako mzazi hamna kesi. Mama unakuta mama mkwe mwingine anakula mandazi 15 mama. Unaweza kusema anafanya kazi kwenye kiwanda.
Na anakula makusudi.
Lakini hamna kesi. Mdogo wadogo zako mle ndani umefanya kama dagulo, hakuna kesi. Mle ndani watu wakija wadogo zako ndio vitu vya maana vinapikwa. Familia yako mwanamke ikija vitu vya maana vinapikwa. Nyama tena zitatolewa, lakini mama mkwe wako ukimwona kumfululizia mimboga majani mama kaka kaambiwa kwa ndani ana damu nne.
Kwenye friji kuna vitu vya kutosha, mama mkwe wako umpi kitu. Mama yako akija unaambiwa leo samaki wameisha baba nani, ukirudi ana
Umpi kitu. Mama yako kila siku akija ndio vinatoka samaki mawambizi. Na analeta, mwanaume analeta. Sasa najua hajashindi nyumbani, sio wanaume anashindi nyumbani, lakini wake zetu wengine mna roho mbaya.
ndio.
Mna roho mbaya.
Sema nao baba, sema nao.
Mna roho mbaya yako umezaliwa nayo huko kwenu. Mimi mpaka leo hii nafanya namchukua mamangu mzazi.
Wape.
Kwanza wanawake wengi nataka kuongea kitu kimoja. Mjifunze na muulizege kama mjeka kwenye ndoa. Je, kwa nini mume wangu anasaidia familia yake? Huenda na yeye pia analipa fadhila. Saa nyingine na yeye mpaka kufikia hapo alikuwa na shati kubwa kama mkurugenzi, amefikia hapo, amesomeshwa, amesaidiwa.
Yes, of course.
Sasa wewe mwanamke leo mwenye uchoro toka ndio kwenu, mwenye shape kama vile mbwa anajinyosha, unakuja kuleta roho mbaya kwenye familia.
Sana, sana. Da!
Unakuja kuigawanisha familia.
Do!
Unaigawa familia.
Da!
Nini? Kitu gani? Usoka sio kitu gani usoka nacho?
Watatua hawa kwa pressure. Maana unajua unatoka kazini urudi ukute kuna amani nyumbani.
Tegemea amani. Hakuna amani.
Ndio una
Kesi. Unakuta mwanamke kwa wengine tena ukifika pale anajifanya analia, akajikunyata, anatetemeka hadi gelegele utotoni. Nini? Shida nini?
Nipe nauli tu nirudi kwetu. Kwani nini tatizo?
Nini? Mama yako.
Mimi naona kama nimeshachoka.
Mimi nimekuwa kama vile usigeli, mama yako maana anakula ugali kilo 3. Unaona vizuri.